9 229545, 0759 229545. Unaweza pia kutumia namba hiyo.
Halo kwenye line.
Wewe salama, habari ya kwako mheshimiwa?
Ni njema sana. Naongea na nani na uko wapi?
Ndiyo baba, habari ya studio hapo. Naongea na Elias Malongo, napatikanika maeneo ya Nolini Kongwa hapo, wilaya ya Kongwa hapo.
Naongea na Naam, naam, naam.
Nipo na mama toto anauguliwa sana hapa Mkumbo. Anahitaji maombi kutoka kwako.
Anaumwa nini?
Anaumwa tumbo, kichwa, ndoto za ajabu sana.
Basi mwekee mkono wako kichwani.
Haya,
Baba, wakati naomba mwambie apumue kwa kufanya namna hii. Mwambie apumue namna hiyo. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti,
mwambie pumue namna hii.
Yes,
ninang'oa kila kinachomfanya awe na ndoto mbaya.
katika jina la Yesu,
Ninang'oa kila kinachofanya awe na shida ya tumbo.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Ninang'oa kila shida kwenye mwili wake, toka utoso wa kichwa hadi wayo wa miguu. Uweza wako upite na kumweka huru. Umefunguka mama, umefunguka, mwambie amefunguka. Kata simu tumhudumie mtu mwingine.
Na amefunguka. Asante mama.
Amen. Kata simu tumhudumie mtu mwingine. Halo kwenye line. Halo kwenye line. 0786 688814. Piga simu ya ushuhuda ama kwa ajili ya maombi. Halo kwenye line.
Hello.
Ndio, naongea na nani na uko wapi?
Unaongea na yule Gerald, nipo Dodoma.
Ehe, Dodoma ya wapi?
Dodoma Makulu.
Ndio, ndio.
Mimi nasumbuliwa na jino kutoka jana leo.
Weka mkono wako jino lilipo.
Aya.
Uweza wa Mungu nakuja hapo na maumivu yanakoma sasa hivi.
Amina.
Baba, kwa jina la Yesu, nakomesha maumivu ya jino sasa, afunguke awe mzima katika jina la Yesu wa Nazareti, amen.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen.
Fanya haya. Unaonaje? Meno bado yanauma?
Ah ah.
Haleluya, amepona. Kata tumhudumie mtu mwingine.
Amina.
Kata simu yako tumhudumie mtu mwingine. Halo kwenye line.
Halo mchungaji,
Ndio, ndio, naongea na nani na uko wapi?
naongea na Enoki kutoka Dodoma hapa na niliumwa.
Ehe, ndio, ndio.
Nimesikia maombi yako, lakini na mtoto hapa anaumwa, mtoto wangu
Anaumwa nini?
anaumwa kichwa usiku, anatapika, mara kichwa kinachemka mwili wote, sikio linauma, linatoa uchafu, sijui ni nini.
Mlishaenda hospitali?
Tumeshaenda kwenye dawa za kawaida hizi.
Mwekee mkono. Yesu wa Nazareti ambaye yeye ni uzima wa wanadamu anakuja juu yake sasa. Baba, kwa jina la Yesu natamka afya kwa mtoto huyu,
Nimeweka mkono.
Yes, in Jesus name.
toka utoso wa kichwa hadi wayo wa miguu.
Katika jina,
Shida ya masikio ikome na shida zingine zote zikome.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Uwe mzima katika jina la Yesu wa Nazareti, amen. Unaweza ukakata simu yako, mtoto ameshaguswa na nguvu ya Mungu. Tuhudumie watu wengine.
Na kuna tatizo, mke wangu anataka aokoke.
Sasa nimeshapokea simu nyingine,
Haya.
utanipigia baadaye. Halo kwenye line. Halo kwenye line.
Halo mchungaji, Bwana asifiwe.
Amen.
Unaongea na Neema kutoka Nala.
Ndio, ndio.
Nina ushuhuda mchungaji.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna siku mliniombea, nilikuwa na tatizo la tumbo, tumbo lilikuwa linanisumbua sana, nikikaa nasikia maumivu makali, yani nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote.
Ehe. Ndio, ndio. Oh.
Lakini namshukuru Mungu, siku ile mchungaji alihubiri neno lisema ni Yesu tu,
Ehe.
nikaliamini neno, nikapiga simu kama umeniombea.
Amen.
Amen.
Kwa kweli kule, yani ni pale pale nilipata uponyaji, mpaka sasa hivi tumbo halijanisumbua, niko mzima kabisa.
Oh, libarikiwe jina la Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Haleluya. Barikiwe sana. Unawaambiaje wasikilizaji wetu?
Kwa kweli nawaambia Mungu anaponya. Mungu wa Chemichemi za Uzima anaponya kwa kweli. Yaani wale ambao wana tatizo lolote lile wamwamini tu, uponyaji upo.
Mnasikia wasikilizaji? Mnasikia wasikilizaji wetu, Mungu anaponya. Asante, kata simu yako tumhudumie mwingine. Halo kwenye line. Halo kwenye line. Oh, simu yako imekata. Piga simu yako 0786. Halo kwenye line.
Halo,
Ndio, naongea na nani na uko wapi?
naongea na Biki kwa Bahi.
Ndio, ndio.
Shida yangu nasumbuliwa na kichwa kinamuuma sana, mguu nauma, kichwa.
Unapona sasa hivi. Weka mkono wako kichwani. Nguvu ya Mungu itapita toka kichwani. Unapona sasa hivi na mguu unapona.
Mchungaji,
Tunayemhitaji ni Mungu mwenyewe kwa neno lake, naye ndiye atuponyaye. Weka mkono wako kichwani. Baba, uwezo wa neno hili nilikuwa nikilinena, ambao ni uwezo uliomfufua Yesu kutoka kwa wafu, ambao ni uwezo ulioiumba mbingu na dunia, ninatamka upite katika mwili wa mtu huyu na kukomesha maumivu ya kichwa na ya mguu. Funguka ukawe mzima, funguka ukawe mzima.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Natamka mtu huyu awe mzima sasa, ni kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema asante Yesu kwa kuniponya.
asante Yesu kwa kumponya. Sasa
Haya, angalia mguu bado nauma.
na mchungaji na mamangu anaumwa, anasumbuliwa tena na kichwa na mguu,
Sasa wewe nilivyokuwa na kuombea, amini kwamba Mungu anatenda. Wewe sasa hivi vipi, unaonaje?
anaona fresh tu,
Sasa hivi vipi?
anaona fresh tu kabisa.
Wewe unaona fresh kabisa. Basi mwambie na mama yako naye aweke mkono wake kichwani.
Ndio sasa niko mbali naye kidogo.
Baba na aweka mkono wako sasa wewe mwenyewe kwa niaba yake.
Sawa, nimeweka.
Kama ambavyo kijana huyu amekutana na nguvu yako, natamka nguvu ile ile imfikie mama mzazi.
Yes. Yes.
Funguka mama, ukawe mzima kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu wa Nazareti.
Amen. Amen. Unaweza kukata simu tuhudumie na wengine. Halo kwenye line. Halo kwenye line.
Ndiyo baba.
Naongea na nani na uko wapi?
Zamani naongea na Elias Malongo tena patikanika maeneo ya Norini Kongwa hapo.
Ndio, ndio.
Ndiyo zamani mchungaji, hata mimi mwenyewe nasumbuliwa na homa mchungaji. Naona nipo kitandani nimelala hapo.
Umelala.
Ndiyo baba.
Weka mkono wako kichwani.
Haya, asante.
Baba, natamka uzima na homa ikamwachie.
Yes. Mzima, homa imwachie.
Yesu, uligusa mkono wako, ulimgusa mkwe wa Petro pale pale akasimama akaanza kuwahudumia.
Uwe mzima. Uwe mzima.
Natamka mtu huyu homa imwachie.
Katika jina la Yesu.
Funguka ukawe mzima kwa jina la Yesu.
Uwe mzima kwa jina la Yesu.
Sema asante Yesu kwa kuniponya.
Yes, in Jesus.
Asante Yesu kwa kuniponya.
Haya, simama, umeshapona.
Yes, in
Haya, asante mtumishi.
Simama, umeshapona. Unasikiaje?
Haya, sikia afadhali.
Umeshapona. Halo kwenye line. Halo kwenye line.
Halo,
Naongea na nani na uko wapi?
unaongea na Agnes kutoka Saranga.
Ndio, ndio.
Mimi bwana nasumbuliwa na tumbo,
Ehe.
yaani naonekana na ujauzito, lakini ukienda kupima ujauzito unakuwa hauonekani, unajificha.
Ujauzito unajificha.
Ndiyo,
Ila unao, lakini ujauzito unajificha.
yaani ninao, lakini ukienda kwenye vipimo unaambiwa hamna. Tumbo linaonekana kubwa, lakini baadaye unaona hamna.
Weka mkono wako tumboni.
Amina.
Chochote kinachoendelea cha kishetani na kibatilisha, na kiharibu, ninaking'oa, na kikomesha.
Yes. Kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Natamka mwanamke huyu awe na mtoto, azae na aongezeke katika jina la Yesu wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Amen.
Amina.
Mkono wa Mungu uko juu yako na shida hiyo itakoma. Kata tumhudumie mwingine.
Amina.
Halo kwenye line. Halo kwenye line. Halo kwenye line.
Halo kwenye line. Halo kwenye line. Halo kwenye line.
Halo,
Ndio, naongea na nani na uko wapi?
naongea na Elias,
Ndio Eliasi, uko wapi?
nipo Dodoma Momboro.
Ndio.
Nina tatizo la mguu hapa linanisumbua, na huu mguu ni wa muda mrefu kweli.
Leo ni mwisho. Ulichokuwa unakihitaji sio dawa, sio daktari, sio chochote, sio fedha. Unamhitaji Yesu, unahitaji neno, unamhitaji Mungu. Kwa neno hilo wewe ni mzima. Weka mkono wako kwenye huo mguu. Mungu wa uweza, Mungu wa Yesu Kristo, kwa mamlaka yako katika jina la Yesu wa Nazareti, nakomesha shida ya mguu wa mtu huyu, akawe mzima katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu amekuponya. Angalia mguu wako, hebu tikisa tikisa, fanya ambacho ulikuwa huwezi. Uweza wa Mungu kwa juu yako, wewe ni mzima kwa jina la Yesu. Angalia shida yako kama bado iko.
Maumivu yakome kwa jina la Yesu. Yes, in Jesus name.
Halo.
Halo,
Unajisikiaje?
Ah, sasa afadhali kwa sababu misuli ilikuwa inauma kwa huku nyuma ya mguu, lakini sasa hivi afadhali imepoa.
Wewe jiangalie mguu wako, mkono wa Mungu uko juu yako, Bwana amekuponya. Lakini jiangalie mpaka kesho utupigie simu